Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, lazima tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, ametujalia na kutuafikia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa katika mwezi huu mtukufu tutaongelea ama kuzungumzia ni kina nani waliofaulu, kwa sababu kila mwanadamu anataka katika mambo yake awe amefaulu. Na ndani ya Quran Mola subhanahu wa ta'ala amewazungumzia kuna watu aina mbalimbali ambao kwamba waliofaulu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo amewataja, na bila shaka maneno ya Allah huwa hayana shaka ndani yake. Tukianza na watu sampuli ya kwanza, Mola subhanahu wa ta'ala anawazungumzia katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mola Jalla Jalalu anaongelea sampuli ya watu wa kwanza na sifa zao. Ukimwona mtu akiwa na sifa kama hizi, jua ya kwamba huyu yuko katika watu ambao kwamba wamefaulu. Kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib, ni watu ambao kwamba wenye kuamini ghaib. Nikisema ghaib, kuna vitu ambavyo kwamba viko katika iman, kama masala ya barzakhia, kama masala ya kiyama, kama masala ya malaika. Hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni ghaibu, hakuna mtu ashawahi kuviona. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Pili, wayuqimuna sala, na watu hawa husimamisha swala. Bimaana maisha yao yote wao wanajua amri ya swala ni kutoka kwa Allah, ni lazima wajipambe na jambo kama hilo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo kwamba wamepawa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutoa bila kuambiwa, bila kusomewa aya za kutisha, wao wanajua ni lazima tutoe. Watu hawa Mola subhanahu wa ta'ala akaongezea wengine, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao kwamba wanayoamini ambayo kwamba umeteremshiwa wewe Mtume Muhammad na walioteremshiwa mitume kabla yako, alafu wanayaqini siku ya kiyama iko. Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza ulaika humul muflihun. Mtu akijipamba na haya, ama ukaona watu fulani wako na sifa kama hizi, basi hawa watu wamefaulu. Ulaika humul muflihun. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu ambao kwamba wenye kujipamba sifa kama hizi, ili tuingie katika al-muflihun. Wabillahi tawfiq.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.